Baada ya Young Africans kuweza kupoteza mchezo wake wa kwanza dhidi ya kikosi cha US Monastir, George AMBANGILE, mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania, ameweza kuchambua kuhusiana na mchezo huu, ni wapi ambapo walifeli Young Africans. George AMBANGILE anasema, niliwahi kumsikia golikipa wa zamani wa Manchester United na Watford Ben Foster akisema ukifanikiwa kuzuia mipira iliyokufa crosses, basi unakuwa salama kwa asilimia nyingi uwanjani, kitu ambacho Monastir walitumia mipira hiyo hiyo kwa ufanisi kutoa adhabu Yanga Sports Club. Build up yao haikuwa na shida kutoka nyuma, bali shida ilianzia wakivuka mstari wa katikati. Walikosa mawazo sahihi jinsi ya kuifungua Monastir. Hakuwa na connection nzuri baina ya wachezaji jumlisha na maamuzi ya pasi, movement hayakuwa sahihi. Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika, lakini akiendelea kusema baada ya magoli mawili Monastir walikuwa wanajua nini cha kufanya kuimaliza mechi, game management, kwamba kupozesha mchezo, pasi fupi fupi wakiwa nyuma na kusubiri muda sahihi wa kupiga pasi ndefu kutafuta runners, wachezaji watatu wa mbele kushambulia space zilizoachwa wazi na fullback wa Yanga. Young Africans walimiliki mpira lakini bila kuwapa madhara Monastir, na hata walipoamua kucheza 4-4-2 washambuliaji wawili mbele, bado Mayele na Musonda walikuwa wametengeneza, hasa ikipigwa mipira ya juu, maana viungo wawili wakati wa Young Africans walikuwa mbali sana kiasi kwamba second balls zote zilikuwa zina okotwa na viungo wa Monastir. Note, mipira iliyokufa bado ni shida kubwa sana kukabiliana nayo. Pinzani wanapiga vichwa huru, tena washambuliaji wanashambulia mpira na space. Diarra anapiga pasi vizuri na pengine kuzidi hata wachezaji wa ndani. Monastir kwenye kuania mipira ya 50-50 walikuwa wanaonekana imara sana zaidi ya Young Africans. Pembeni ya uwanja Young Africans wingers bado quality haikukidhi mahitaji yao, akiweza kuandika hivyo. Na full time mchezo uliweza kumalizika bana, na ndo hivyo tena, Young Africans meambulia kichapo, so mbaya kwa sababu ni 2-0, bado wana nafasi.